Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza viongozi wa mkoa wa Geita kuhakikisha wanatatua changamoto na migogoro ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko wakati akifungua maonyesho ya sita ya kimataifa ya madini mjini Geita.
Naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya madini. Mageuzi haya ambayo yanashuhudiwa leo na kila aliyesimama mbele yetu ambaye anazungumza mafanikio tuliyoyafanya, hayakuja kwa sababu ya Doto Biteko, la hasha, yamekuja kwa sababu ya uongozi madhubuti wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ikiwa kuna mtu mmoja anastahili pongezi na hata tuzo mlizonipatia mimi nastahili kwa kidogo sana, anayestahili sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hawa walikuwa wakinisimamia kwa karibu kutekeleza majukumu yake. Wakati natoka Dar es Salaam juzi, nilimuaga Mheshimiwa Rais kwamba anakuja Geita, na akaniita tukawa na kikao kifupi. Moja ya mambo aliyoniambia, unaenda Geita kufungua maonyesho ya madini, kanifanyie kazi mbili zifuatazo. Kwanza, nipelekee salamu zangu nyingi kwa watu wa Geita, waambie na ukumbuka ukarimu walionifanyia nilivyokuja Geita, waambie na ukumbuka wingi wao walivyonilaki kuanzia viwanja vya ndege Chato na baadaye kwenye viwanja vya Geita na hata kuniaga kwenye viwanja vya Runzewe. Waambie nitarudi tena Geita. Waambie nitakuja kutathmini yale niliyoelekeza wakati wa ziara niliyokuja kuona yamefanyika kwa kiwango gani, na yale ambayo hayajafanyika waambie viongozi wa mkoa wajipange, wayarekebishe kabla sijaja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais anasema yarekebisheni kabla hajaja. Lakini hata kabla rais hajaja, yarekebisheni wakati na mimi nikiwa hapa, kabla makamu wa rais hajaja na kabla waziri mkuu hajaja. Mheshimiwa Rais ameniambia jambo la pili, baada ya kuwa amewapeni salamu, ameniambia niwaambie, chapeni kazi, tembeeni kifua mbele, jioneni Watanzania wa daraja la juu, jithaminini, serikali yake ipo kuwahudumia ninyi, haitafanya chochote kinyume na matakwa ya wananchi, kwa sababu serikali yake ni zao la matokeo ya wananchi. Na mimi nasimama hapa kama wakili mwaminifu, nimetathmini ziara zake zote, hata za juzi mikoa ya Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana kwa ajili ya wananchi. Tuna kila aina ya utajiri unaoonekana kwa macho na usioonekana kwa macho, ambao lazima tutafsiri kuwaondolea shida na umaskini watu wetu. Mheshimiwa Rais anatamani kupitia sisi wasaidizi wake tubadilishe rasilimali hizi kuwa utajiri. Na ndio maana sikushangaa Waziri wa Madini alivyokuja na Vision 2030, madini utajiri na heshima. Naomba tutumie fursa hii ya kutumia vision hii ambayo Mheshimiwa Waziri wa Madini amekuja nayo, tuitumie kwa ajili ya kuwaondolea watu umaskini. Sekta yetu ya madini imekuwa ikitoa mchango mkubwa kwenye taifa letu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mfano mzuri ni wale mliozaliwa au kukulia Geita, mmojawapo nikiwa mimi Mheshimiwa Waziri. Ni madini yameibadilisha Geita. Ukiona utajiri ulioko Geita, ni madini yamebadilisha maisha ya watu. Kila unachokiona Geita kwa sehemu kubwa ni madini yamechangia katika kuleta mabadiliko haya. Ustawi wa sekta nyingine ikiwemo kilimo, viwanda, uwepo wa mabenki, ujenzi, kilimo na usafirishaji, mawasiliano na msambao wa nishati na barabara havikuja kwa bahati mbaya, kwa kiwango kikubwa vimechagizwa na uwepo wa sekta ya madini. Mheshimiwa Waziri, sekta ya madini kwenye mkoa huu ndiyo moyo wa uchumi. Wewe umekabidhiwa jambo muhimu la kuendeleza sekta hii na hivyo kuendeleza uchumi wa watu wetu. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mikakati ya uendelezaji wa sekta ya madini katika mnyororo mzima wa thamani kwa kuzingatia maendeleo ya mchimbaji mdogo, mchimbaji wa kati, mkubwa pamoja na wafanyabiashara wa madini ili kushamirisha shughuli za uwekezaji. Nimesikia vile vile Uchenjuaji wa madini unaundiwa kanuni mpya. Nataka niwatie moyo na kuwahimiza, kamilisheni haraka kanuni hizi ili wachenjuaji wa madini na wao waweze kutambulika, waache kuwa wanaonekana kama watu waliopangishwa kwenye nyumba ya baba mwenye nyumba mkorofi. Wajione kama Watanzania wa daraja la juu na mwisho wa siku waongeze kodi kwenye nchi yetu. Ndugu washiriki, zima ya serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanatumia kila rasilimali zao wenyewe kujiletea maendeleo bila kujali itikadi za kisiasa, kikabila, kwani swala la maendeleo linahitaji ushirikiano na mshikamano wa watu wote. Serikali imewezesha ushiriki wa Watanzania kwenye mnyororo mzima kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Kutokana na juhudi hizo, maboresho ya shughuli za serikali yaliyofanywa katika kusimamia sekta ya madini hasa migodi, serikali imeamua kubidhaisha kila aina ya fursa iliyopo kwa manufaa ya Watanzania.